Msikilizaji wangu unayenisikiliza pale popote pale ulipo, nikusalimu katika jina la Yesu na nikukaribishe kwenye kipindi kizuri, kipindi ambacho unakuwa unatufuatilia kwenye TV yetu Ijue Kweli TV, pale popote ulipo duniani kote. Wewe ni rafiki yangu, wewe ni mpendwa mwenzangu, na nikusalimu katika jina la Yesu Kristo. Rafiki yako Apostle Ambwene Mwaigabule, nimekujia tena, niko live kwa ajili yako na kwenye kipindi chetu kizuri kabisa cha kushirikishana maneno ya Mungu. Niazime dakika zako chache, lakini endelea kushare ujumbe huu ili wapitie watu wengi, watu wengi wasikilize. Lakini niwashukuru wale mnaoendelea kutuma message zenu, mnatuma sadaka zenu. Mungu wa mbinguni awabariki, na endelea kuwashirikisha watu wengine jumbe hizi, na kwa kizazi ambacho tulicho nacho. Endelea kujifunza, endelea kujifunza tena na tena, endelea kutufuatilia kwenye kipindi chetu cha Ijue Kweli TV, tutakuwa pamoja na wewe. Na kuna watu wanaendelea kuniuliza maswali, wanasema haya mafundisho mtumishi yanapatikana wapi? Unaweza kuingia kwenye YouTube ukaandika Kijito cha Baraka na Uponyaji, utakuta mafundisho yetu yote pale YouTube. Nenda kule utadownload hayo mafundisho, utakuta kule, na Mungu wa mbinguni pia atakubariki. Kila kinachoendelea unachokipata kwenye Facebook moja kwa moja kwenye YouTube kipo, utakipata. Utaendelea kusikiliza jumbe ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka pale tunapoenda, na tutaendelea kukushirikisha kile Mungu anasema na sisi. Nataka niombe pamoja nawe. Baba, ninakushukuru kwa kila mmoja anayekwenda kunisikiliza. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu uliyejaa neema na rehema. Asante kwa kuwa leo tunaenda kushirikishana ujumbe huu. Mkono wako wenye nguvu ukawe kwa ajili ya watu wako. Nikiomba na kuamini, amen. Leo nataka nikushirikishe kitu kimoja kinasema kutenda au kuyajua mapenzi ya Mungu. Kwa Kiswahili kingine au nikurahisishie mambo, tuseme kufanya mapenzi ya Mungu. Ujumbe wetu unakwenda kwa hivyo, kufanya mapenzi ya Mungu. Wengi wanajua akisha kuokoka ameshamaliza kazi. Sikiliza nikwambie kitu. Unaweza kuwa umeokoka, unaenda kanisani, unaweza kuwa ni muombaji, unaweza kuwa ni mtu ambaye unasoma Biblia au unahubiri kama mimi. Chochote unachofanya, kitu chochote unachofanya, kwenye hicho kitu kinachofanya, mapenzi ya Mungu yakoje? Unajua Mungu anapenda ufanye mapenzi yake. Na watu wanahubiri sawa, lakini wanahubiri kwa sababu wanatafuta fedha. Maanake ukiingia kwenye injili ukaweka biashara, tayari Mungu hayupo. Mungu anatamani utimize mapenzi yake. Wengi tunaweza kuwepo kanisani, wengi tunahubiri, wengi tunaombea watu, wengi tunaombea wagonjwa wanapona, lakini hatuko kwenye mapenzi ya Mungu. Na utakuwa na maswali unasema, mchungaji unataka kuongea nini? Nimeongea hivi, kuyajua mapenzi ya Mungu. Usipojua mapenzi ya Mungu, huwezi kumuona Mungu kwenye maisha yako. Nataka nisome kitabu cha Mathayo 7 ule mstari wa 21. Mathayo 7 mstari wa 21, Biblia inasema hivi: si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii wa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia zaidi, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi watenda maovu. Wakati nasoma kitabu hichi kilinifikirisha kufika mbali sana. Biblia inasema wengi watakuja kwa jina langu. Ukisoma ule mstari wa 21 anasema hivi, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Kumbe sio kila mtu anayemtaja Bwana Bwana au sio kila kinywa kinachosema Bwana Bwana kitapata nafasi ya kuingia ufalme wa mbinguni. Nataka nikufafanue kitu hapa. Kuna tofauti kati ya ufalme wa Mungu na ufalme wa mbinguni. Ufalme wa Mungu unatenda kazi duniani kote, unatufunika wote. Na ufalme wa Mungu unaweza kuwasaidia hata watu ambao hawamjui Mungu. Lakini ufalme wa mbinguni, hapa ndipo wanapoingia watakatifu tu. Sasa huyu anasema si wote waniitao Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni wale tu wayatendayo mapenzi ya Baba. Kwa nini wanaotenda mapenzi ya Baba?
Maanake hakuna tiketi ya mtu kuja kumuona Mungu kwa sababu ni muombaji, kwa sababu ni mhubiri. Hapa walitokea waombaji wakasema, Bwana, tulitoa pepo kwa jina lako, tukaombea wagonjwa wakapona. Wengine wakasema tulitoa unabii kwa jina lako. Atasema ni kweli, ila siwatambui, waovu nyinyi, ondokeni kwangu. Kumbe tunaweza kufanya chochote au tukatenda miujiza ya aina yoyote kama hatutimizi mapenzi ya Mungu. Kuona ufalme wa mbinguni pana kazi. Leo tumewafundisha watu, hatuwakumbushi watu kuhusu ufalme wa mbinguni. Sikiza nikwambie kitu. Dini yako na dhehebu lako haliwezi kukusaidia. Kinachoweza kukusaidia ni ufalme wa Mungu unaposhuka kwako. Hata kama ulikuwa mgonjwa, magonjwa yanaondoka. Hata kama ulikuwa una shida, shida itakuacha. Ngoja nikwambie kitu. Tukianza kuchaleniana kwamba Yesu alikuwa Mkristo, Yesu alikuwa Muislamu, mgonjwa anayeumwa hahitaji kujua Yesu alikuwa Mkristo, Yesu alikuwa Muislamu. Yeye anataka uponyaji. Na ili apone panahitaji ufalme uje ndani yake. Maanake tunapotukuza ufalme wa Mungu, Mungu anaachilia utendaji kazi wake kwa mtu anayemtukuza. Na tunapoinua ufalme wa Mungu, ufalme wa giza unakaa pembeni. So huyu anasema sio wote watakaoingia, bali ni wale wayatendayo mapenzi ya Mungu. Sasa umeokoka ni sawa, unahubiri kama mimi ni sawa, lakini je, uko kuhubiri ili utimize mapenzi yako, ili watu wakuheshimu, ili uwe na fedha, ili upate utajiri kupitia Injili, au ili watu wauone uzima wa milele? Dua yangu na maombi yangu, tamani kuhubiri ili watu waujue ufalme wa Mungu kwao. Usipojua mapenzi ya Mungu, utatimiza mapenzi ya wanadamu. Na mapenzi ya wanadamu ni mepesi sana. Watu wengi leo tumekataa mapenzi ya Mungu. Leo tumeingia kwenye mapenzi ya wanadamu. Tunatimiza mapenzi ya watu. Tunatafuta heshima, tunatafuta umaarufu. Sikiza nikwambie kitu. Mtu yeyote atendaye mapenzi ya Mungu, heshima inamjia. Mtu yeyote atendaye mapenzi ya Mungu, watu watamheshimu, maana ameubeba ufalme wa Mungu duniani. Ngoja nikusomee kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 2 mstari wa 17 unasema hivi: na dunia itapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu atadumu hata milele. Dunia itapita pamoja na tamaa zake, bali yeye atendaye mapenzi ya Mungu atadumu hata milele. Ni vipi kutenda mapenzi ya Mungu? Na kwa nini huyu mtu adumu hata milele? Mungu anaongea kuhusu duniani na ufalme wa mbinguni. Ndio maana anasema dunia na mambo yake yote yanaweza kupita, lakini yeye atendaye mapenzi ya Mungu atadumu hata milele. Kwa umaarufu hauwezi kukufanya wewe uone uzima wa milele, hauwezi kukufanya wewe umilele uwe ndani yako, bali ni yule ayatendaye mapenzi ya Mungu. Tafuta sana kutenda mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu si, sikiza, ukisoma kitabu cha Yohana, Biblia inasema yule mtoto akakua kwa kimo, akafurahisha watu pamoja na Mungu. Mtu yeyote anayetenda mapenzi ya Mungu, kibali kwa watu kinakuwepo. Wengi tumeogopa kutenda mapenzi ya Mungu. Watumishi wengi tumeogopa kuhubiri mapenzi ya Mungu, tukiogopa kwamba watu watatukimbia makanisani, watu watatuacha. Wengine wako makanisani wana fedha, lakini ni waovu. Tunaogopa kuambia mapenzi ya Mungu kwa sababu tunaogopa watatuacha. Tunaogopa kuambia mapenzi ya Mungu kwa sababu tunaamini watatukimbia, wataleta sadaka juu yao. Sikiliza, hayo ni mambo ya dunia. Dunia itapita pamoja na mambo yako, lakini yeye atendaye mapenzi ya Mungu atadumu hata milele. Tafuta kwenye utumishi wako, tafuta kwenye